Kuna show fulani Akothee alikuwa amehudhuria, lakini unajua tunafahamu ya kwamba as the time goes by, kama wewe ni mtu mkubwa unafaa kuwa na maadili mema. Yaani kuwa na maadili mema inamaanisha ya kwamba namna ambavyo unaongea, namna ambavyo unavalia. Sasa kulingana na namna ambavyo Akothee alikuwa amevalia, jingine, yaani nguo zingine zilikuwa fupi sana. Alafu watu walianza kushusha kwamba the mode of dressing alikuwa amedress haikuwa nzuri. Umeona? Sasa Millie Odhiambo ametokea akasema ya kwamba yeye alikuwa ashasema kwamba yeye ni kiongozi wa wasichana wabaya, yaani bad girls. Sasa hivyo ndio mambo ambayo yamejiri huko. Tumeona ya kwamba wakati mwingine maadili mema ndio tunafaa kuzingatia, lakini kuna wengine ambao wanapotosha jamii. Unajua namna ambavyo unavalia na wale ambao wadogo wanaendelea kukua, wanaiga, unapata kwamba wanaiga mambo ambayo si mazuri. Kwa hivyo tupende sana kuvaa vizuri, sio namna ambavyo kuvaa tu namna ambavyo tunataka. Tuigwe, tunataka kuigwa na watoto wadogo, sio namna ambavyo tunavaa. Sasa tukivalia mavazi mafupi, si namna ambavyo inaenda watoto wanaiga hiyo mfano na kuvaa hayo mavazi. Naitwa Maskini Msomi.